Kikubwa, huwezi kuwa askari kama huna nidhamu. Nidhamu ni ngao, nidhamu ni kila kitu. Wengi ambao wameshindwa kuwa na nidhamu kwenye mafunzo, wengi ndio wameshindwa kuendelea na mafunzo katika ngazi zozote zile. Kwa hiyo naamini moja ya kipaumbele chetu ni nidhamu. Nidhamu kati ya sisi wenyewe kwa wenyewe, nidhamu kwa wakufunzi wetu wanaotu train hapa, lakini nidhamu kwa kila mmoja ambaye yupo kwenye mchakato wa kuwatengeneza na kuwapika hapa. Tutashangaa kama tunakwenda kumaliza mafunzo yetu, tunaingia mtaani, tunaenda kukutana na mgambo ambaye haelewi wajibu wake, haelewi ni kitu gani anapaswa kufanya kwa taifa lake, haelewi nini afanye kwa watu wanaomzunguka. Itakuwa ni hasara kwetu. Lakini bado hatujapata hiyo historia mbaya katika eneo letu toka tumeanza kurecruit vijana. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa usimamizi mkubwa Afande Akili, kwa namna ambavyo mmewatengeneza vijana wetu ambao wamekuwa wanatusaidia katika kazi mbalimbali. Mafunzo haya yana umuhimu mkubwa sana katika aspect zisizopungua 3 au 4. Mimi najaribu kuwapa tu experience yangu katika yale machache, mengi mtaendelea kufundishwa huko. Ukiondoa uzalendo tunaohubiri, lakini bado kuna personal skills ambazo tunaziimpart kwenu. Utajifanyia assessment mwenyewe leo ulipoingia na siku utakayokuwa unaondoka, utajiona ni mtu wa tofauti kabisa physically, kwa maana ya mwili wako na namna unavyoweza kuumiliki na kufanya maamuzi. Hapa tuna train pia ile emotional intelligence kwa vijana wetu ambao wengi wakiingia hawajielewi, lakini baada ya kupata mafunzo haya wakitoka wanakuwa ni watu wa tofauti kabisa. Nafikiri Afande Akili utakuwa ni shahidi wa hili. Ni kitu ambacho huwezi kukipima kwa kukiona, lakini wanaokuzunguka na we mwenyewe unaweza ukaona kwamba umebadilika, namna unavyoweza kuhimili hisia zako, namna unavyoweza kuhimili akili yako. Sio watu wote wanaweza kujiongoza wao wenyewe katika maisha yao, lakini ukishapata mafunzo haya kwa muda tulio useti, utakuwa ni kijana wa tofauti. Kwa hiyo ni mafunzo ya muhimu sana. Leo hii mnasikia matendo mengi huko mtaani ya ukatili kwa watoto wadogo, ukatili wa kijinsia, matendo ya uhalifu, ni kwa sababu watu wamekosa self discipline. Tunachokifundisha hapa ni moja ya aspect ambayo mtakutana nayo. Kwa hiyo tunaamini hatuwezi kuwa na askari atakayetoka hapa akaenda akabaka, akaenda akalawiti, au akaenda akaona hivyo vitendo vinafanyika na akaviangalia tu. Kwa hiyo hiyo ni jambo muhimu ambalo niliona niwaambie umuhimu wa hiki. Lakini la pili, ukiondoa hiyo self discipline, bado tuna train vijana wetu kwenye kujisimamia, hasa kwenye mambo ya kiuchumi. Hatuwezi kutrain askari wa akiba ambaye kesho anaenda kulia njaa wakati fursa anaziona. Mafunzo haya yanakufundisha kujitegemea. Ulikuwa hujui kufanya biashara, utapata skills za kufanya biashara. Ulikuwa huwezi kutafuta mtaji wa jambo lolote, utajua kama askari namna gani ukiwa kwenye mazingira magumu unapaswa mwenyewe ujisimamie na usilielie. Ndio maana tunaona wengi waliomaliza hata kama wanapitia changamoto, lakini still wanaweza kujicontrol na bado hawajiingizi kwenye vitendo vya kiuhalifu, hata kama fursa za kufanya hivyo wanavyo. Yote ni kwa sababu mmefundishwa, na hivyo ndivyo askari anavyopaswa kuwa.